KTV TZ Online. Leo ni siku ya pili katika mwendelezo wa ziara ya ujio wa meli hii ya mfalme wa Oman, Qaboos bin Said. Mtazamaji, kama jinsi ambavyo unavyoona pembeni yangu hapa ni msafara ambao uko tayari kabisa kuanzia hapa katika bandari hii ya Malindi hapa Zanzibar kuelekea katika ikulu ya Zanzibar kwa ajili ya ujumbe uliokuja na meli hii kwenda kuonana na viongozi mbalimbali wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, akiwemo Rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Endelea kuitazama KTV TZ Online.
Ujumbe wa wananchi wa Zanzibar ni wakumbushe historia ya Oman na Zanzibar. Haikuwa ziara ya mwanzo ya meli hii kwa maana ya mwanzo, ni kwa sababu ya historia yake. Na kwa hivyo wananchi wa Zanzibar wanafurahi sana, maana Zanzibar na Oman ni nchi mbili ambazo watu wake ni ndugu. Wapo waliozaliwa watu wa Oman waliozaliwa Unguja, watu wapo wa Zanzibar na Unguja na Pemba waliozaliwa Oman. Kwa hivyo hii meli imekuja kutekeleza history iliyopo, history ya udugu. Kwa hivyo watu wa Zanzibar wamefurahi sana. Jana wao walikuwa Forodhani, uliona pale furaha, na wataendelea watu kuja kutembelea kwenye meli kwa furaha.
Urafiki wa Oman na Zanzibar unarejea zamani sana, na watu wa Zanzibar na watu wa Oman ni watu wa moja, na Zanzibar kwa Oman muhimu sana na East Africa yote muhimu, lakini Zanzibar ina pahali hasa katika moyo za watu wa Oman. Ndio maana sisi tumekuja Zanzibar mwanzo. Zanzibar sisi kwetu na nyinyi Oman kwenu. Basi tumetaka kuleta salamu kama Zanzibar na watu wa Zanzibar na watu wa Oman wanapendana, na tunapenda tunachopenda sisi, mnachopenda nyinyi, tunapenda salamu, tunapenda tuendelee pamoja, tuishi pamoja kwa salama kama watu wengine. Kuna vitu vingi tunaweza kufanya pamoja, na watu waheshimiwa hapa wanakuja Oman na waheshimiwa wa Oman wanakuja hapa, wanazungumzia mambo mengi, mambo ya tijara, mambo ya economy, finance. Haya ndio mambo muhimu siku hizi. Kwa hivyo inshallah siku za mbele tutazidi kuonana zaidi, tutazidi kutembeleana zaidi. Hii safari tulioifanya tumekuja kuonesha kama sisi tunataka kufungua chapter mpya ya alaka baina ya Oman na Zanzibar.
Na mtazamaji wa KTV TZ Online, kama jinsi ambavyo ulivyoona, msafara huu unatoka hapa katika ikulu hii ya Zanzibar na sasa safari inaelekea katika ofisi za makamu wa pili wa Zanzibar. Endelea kutufuatilia kupitia KTV TZ.
Watu wamefurahi sana Zanzibar. Kuna wengine hawakufurahi kwa sababu hawajaja kuiona, lakini wale wote walioweza kupata nafasi ya kuja kuiona wamefurahishwa sana na kuja kwa meli, kwa sababu wanajua sasa hivi Catalyst ya kuongeza uhusiano mkubwa na mshikamano baina ya Zanzibar na Oman na wananchi wake.
Tunataka hii safari yetu iliokuja ianze new chapter katika alaka zetu sisi na ndugu zetu wa Unguja na Tanzania yote ya. Nyinyi na sisi tumeingiliana kwa damu, tumeingiliana kwa tarehe, tumeingiliana kwa vitu vingi ya ndugu, sisi ndugu zenu na mnajua tuna dini moja, tuna culture moja, tuna history moja, tunapendana, tunapenda usalama sote ya sisi watu wa salama, nyinyi watu wa salama.
Tumeona kama kunawezekana tukazidisha, tukaona vipi kwa nyinyi wenyewe mnatumia charter. Sisi tunao South tunazo bado tunazo charter, lakini pia tunaweza kuangalia hizo hizo charter unakuta sisi tumesign nao na nyie pia umesign nao kama hoteli. Kwa tunaweza kuanza kuzungumza kuona vipi, so kwa kumtokea Maskati, watu wa Maskati aje kwa kwao hapa watu wanasema, lakini kuna sisi wengi tunatoa sasa hivi ndege nyingi zinaenda ndege kubwa kutokea Unguja.
Kuna watu kama wanashaka hivi, Unguja kuna salama, kunaendeka huko, mbona watu kila siku wanagombana? Hii ujumbe wetu ni barua ya dunia nzima kusema kama Unguja kuna usalama.
Kwanza tunashukuru kwamba tumepata ugeni huu mkubwa ambao umekuja kuimarisha uhusiano wetu au umekuja kuimarisha uhusiano wetu baina ya nchi mbili, Oman na Zanzibar. Huu ni uhusiano wa kidugu kama unajua nchi hii ilivyokuwa huko nyuma kabla ya mapinduzi na sasa hivi. Kwa hivyo tumezungumza mambo mengi na wenyeji na wageni wetu, na tumekubaliana kwamba kuanzia sasa tutashirikiana kwa karibu sana katika kuleta maendeleo Zanzibar, kuimarisha viwanda, kutengeneza zile symbol zetu za asili, Beit Ajaib na jengo lile la wananchi ambao ni People's Palace.
Uamuzi wa Muadham Sultan Qaboos kuamua meli hii ije Zanzibar, kwanza hasa historia yenyewe inavyoonyesha kwamba ni mara yake ya mwanzo meli hii kusafiri nje ya Oman na kituo chake cha mwanzo kuwa Zanzibar. Waliomo mule ni ndugu zetu, kwa hiyo na sisi tumewapokea kama ndugu zetu.
Mazungumzo yaliyopita pale mimi yamenifarajisha kuona kwamba wamekubali kuzirudisha zile nyumba zetu za kihistoria. Kuona kwamba watalijenga jumba la Beit la Jaibu, watajenga ile pale People's Palace, na maneno makubwa aliyosema kwamba wakati wa maneno umekwisha. Wanachokifanya sasa hivi ni vitendo. Kwa hivyo hata na sisi tumefarajika kwamba wako tayari kuanza leo na sisi taratibu tutazianza leo. Kwa hivyo kabla hawajaondoka lile suala litakuwa limeanza.
KTV TZ Online kutoka hapa katika ofisi ya makamu wa pili wa rais, ambako ujumbe huu kutokea kule nchini Oman ulikuja hapa kwa ajili ya kuweza kufanya mazungumzo na viongozi mbalimbali wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Endelea kutufuatilia kupitia KTV TZ Online uweze kufahamu mambo mengine mengi ambayo yanayoendelea katika ziara hii ya siku 4 ya ujio wa meli hii ya mfalme wa Oman.